Bonjour, je m'appelle Madame So Aïcha Cissé, la présidente de l'association des Maniement Dioyoro. La présidente de l'association des Maniement Dioyoro. Donc, on a des enfants, les orphelins qui sont internés dans les orphelinats. C'est 260 tous les enfants, mais c'est 70 qui sont internés dans les orphelinats parce que où on est, c'est trop petit, c'est un lieu qui est trop petit. Donc, on se débrouille en attendant qu'on va avoir une grande place.
So she's explaining that her name is Aisha. She's the person who runs the orphanage. They actually have in total over 200 kids, but kids that are residential here in with them is 70, about 70 kids. Because the other kids are orphans, but they stay with member of families or something. So when they have things to give them, they can help them. Because the space they have here is quite small. It's only like a 2-3 bedroom apartment, so it cannot take all these kids. So they're starting like this first until they can find a better solution. Donc sisan u nana i b'u barika da sisan an bɛ kuma d'a ma.
An bɛ foli k'o ye, an bɛ barika da o ye parce que vraiment mɔgɔ min sela ka nin kɛ ka bɔ i ya jamana kɔnɔ ka na jamana wɛrɛ la ka se ka nin dɛmɛ nin las'a ma, Ala de b'o sara, k'o sara arijinɛ na, k'o sara o bɛ ballon min na, ala yarabi Ala ka tɔgɔ bɔ d'a ma. O bɔla yan bi, Ala ka victoire k'o ye, Ala ka jigiya k'o ye, k'a kɛ garijɛgɛ sɔrɔlen ye. Vraiment, je suis très fière de eux.
So she wants to say thank you because somebody comes from his country and thinks about helping others who are not from the country. You need to tell them thank you. But apart from the thank you, she wants to pray. Pray for victory for Yanga and also pray that the teams becomes even bigger than it is already. And she's sure with what you did for these kids that are orphans, that God will answer those prayers.
Thank you very much, Abubakar. Madam, merci, merci beaucoup. Kwa Abubakar, I will speak in Swahili for the sake of my own people in the country. Wanayanga wa Tanzania kwa ujumla, tunashukuru leo tumetembelea kituo hiki cha watoto yatima hapa katika jiji la Bamako nchini Mali, na watoto hawa kama alivyosema, kituo hiki kina zaidi ya watoto 200, lakini kutokana na changamoto ya nafasi wanaweza kuaccommodate watoto 70 tu kwa mara moja, na leo tumeona tuwatembelee hapa kama watoto wanaonekana mbele yetu ni watoto yatima ambao wanatoka katika mazingira magumu pia. Tumekuja hapa kama sehemu ya klabu yetu kuwafikia watu ambao wana mahitaji. Tumekuwa tukifanya hivyo tukiwa Dar es Salaam katika mechi zetu za nyumbani, lakini tumekuwa tukifanya hivyo pia tukitoka nje ya mipaka ya Dar es Salaam, kwa maana kucheza mechi zetu za away, na tumefanya hivyo katika mikoa mingi ya Tanzania. Leo imekuwa ni mara ya kwanza kufanya charity nje ya Tanzania na tunakwenda kuifanya katika ardhi ya Mali, sehemu ya West Africa. Ni sehemu ambayo tumekuwa tukifanya kuwafikia watu wenye mahitaji, na nia na maudhui ni kwamba kurudisha katika jamii ambayo ina mahitaji. Na kama mnavyoona watoto hawa ni watoto yatima na wanaotoka katika mazingira magumu, ni sehemu ya watu wenye mahitaji. Dhamira yetu iko wazi, tunawarudia watu ambao wenye mahitaji, na imekuwa ni culture ya Club Young Africans kufanya hivyo katika miaka mitatu sasa mfululizo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu apokee sadaka hii na aitumie sadaka hii pia kwa ajili ya kuiletea mafanikio klabu yetu na kuwapa furaha watoto hawa, basi pia furaha hiyo iwaendee pia wanayanga ambao wako ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nashukuru sana, lakini tumeambatana pia na viongozi. Tuna viongozi ambao tumeambatana nao, mkuu wa msafara kutoka TFF, lakini pia mkuu wa msafara kwenye upande wa Young Africans anayetokea kwenye kamati ya utendaji kakaangu Yanga Makaga, lakini CEO wa klabu ya Young Africans na watendaji wote ambao wako hapa. Lakini pia tunao wachezaji watatu ambao tumeambatana nao ambao pia ni sehemu ya trip hii, na wao kwa pamoja pia imekuwa ni sehemu ya kuleta furaha katika community ambayo tumekuwa tukitembelea. Chukua fursa hii kuwatakia kila kheri Young Africans katika mchezo wa leo dhidi ya Real Bamako hapa Mali, na inshallah baada ya muda mchache timu itakwenda kupigania matokeo. Asante sana.
Hii ilikuwa na logo au imedondoka? Logo yangu imedondoka au nimeileta bila logo?
Open kwa ajili ya clips.
Haina haja.
Haina haja.